Sio, inaeleweka? Kwa hivyo kama pesa unazo mfukoni kwa siku hujatoa, hujafanya tasbihi, hujamsabihi Mwenyezi Mungu wewe. Na ndiyo hizi hawakupewa matajiri, hizi wamepewa mafukara waliokwenda kulalamika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtanisamehe leo nitawabomoa sana, mtanisamehe sana. Aya zenyewe ni za kueleza pepo na moto, mbili tu, alafu tutaona. Kwa hivyo ni kubomoana tu hapa, msiseme yule ameshakuwa mjeuri. Hapana, ndio aya zinavyotaka. Tasbihi ya pesa nini? Na ni kutoa, sio kula mwenyewe. Kula mwenyewe sawa, lakini utoe, umpe mwenzako. Ramadhani kama hii Waislamu wamesifiwa, wanapendana, wanahurumiana. Vipi sasa unakaa na mahela yako tu, wakazi kuhesabu tu, zimeshafika milioni ngapi? Zimefika 20. Hizi sasa nitazipeleka 5 benki, hizi zingine acha niendelee kukaa nazo. Watu wanalia pesa huko. Kwa hivyo kwanza, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika vile ambavyo tumewapa wanatoa. Inna sil'ata Allahi ghaliya, inna sil'ata Allahi hiya aljanna, bidhaa anayouza Mwenyezi Mungu ni ghali mno, duniani haipo. Sio, inaeleweka? Na bidhaa anayoiuza Mwenyezi Mungu ni ghali mno, duniani haipo. Inna sil'ata Allahi hiya aljanna, bidhaa anayouza Mwenyezi Mungu ni pepo, ndio bidhaa anayoiuza kwetu. Kwa hivyo pepo ina ughali mno. Insha Allah, kwa taksiri yetu na ufupi na hali zetu, Mungu atuingize peponi hivyo hivyo kwa rehema zake. Lakini pepo haipatikani kwa kucheka cheka. Ucheke tu kwa kuangalia mpira hivi, hasa katika shaitani wa sasa, halafu ukaingia peponi. Uangalie mpira lakini uswali mpaka kukutana na asubuhi. Na sijawaruhusu kuangalia mpira, hasa Ramadhani hii. Mtu mnaenda unakwenda kabisa jicho lako badala ya kusoma Qur'ani au kusikiliza Qur'ani, unakwenda kukaa katika screen. Kwa hivyo pepo itajongezwa. Wakati huo watu wana hamu ya kuingia peponi. Watukufu wa Islam, fungua wasari'u ila maghfirati min rabbikum katika suratu Ali Imran. Wasari'u, kimbieni, kimbilieni haraka. Wasari'u, nendeni haraka, nendeni kwa wepesi, kwa kukimbia haswa. Ila maghfiratin min rabbikum, kwenda katika msamaha wa Mola wenu, wa janna, na kuikimbilia pepo. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha as-samawati wal ard, upana wake pepo sisemi ya watu wote, ya mtu mmoja. Ardhuha as-samawati wal ard, ni mbingu na ardhi unazoziona hizi, ndio pepo ya mtu huyu, na sio pepo ya watu, hamna kubanana katika pepo. Uiddati lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, na alladhina bana, msomi jamani, Qur'ani hiyo haijapatikana. Sawa. Alladhina yunfiquna fi sarra, wanaotoa katika sarra.
Katika hali ya raha mtu anatoa mapesa. Wadharai, katika matatizo anaumwa, anatoa mapesa. Walkadhimina alghaidha, na wale wenye muttaqina, wanatajwa sifa za muttaqina. Walkadhimina alghaidha, na wenye kumeza hasira zao. Mtu mwenye maasira hawezi kwenda peponi kabisa, katu hawezi kuingia peponi mtu mwenye maasira. Walkadhimina alghaidha, wenye kumeza hasira zao. Walafina anin nas, wenye kuwasamehe watu. Unaona sifa za watu peponi. Hao ndio siku hiyo inapojongezwa pepo watakuwa na hamu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanye ndio sie. Sasa tuna imani tayari jamani, kwa hivyo ni tiketi ya kuingia peponi. Sema ni alhamdulillah. Sifa za muttaqina zimeisha. Wala afina anin nasi
والذين إذا فعلوا فاحشة
Walladhina idha faalu fahishatan
أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Wanaomba msamaha. Hapa katika tarawehe tumeweka na tumewekewa nyiradi, sisi tunazisoma, zimewekwa siku nyingi sana nyiradi hizi. Nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Watu wanatuona tunaimba, hatuimbi, hatuimbi. Ni sifa zilizotajwa ndani ya muttaqina, wacha Mungu katika sifa zao ni hizo, wanamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Wala afina anin nasi walladhina nini,
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله
twende mbele, twende.
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Wanaotubia hapa, tutubie kikweli. Kuna istighfar mbali, tauba mbali. Tauba ni mtu kujiondoa katika maasi, kujuta. Kwa nini? Kwanza annadam, kujuta. Utlub mataban binnadamati muqlihan wa bi'azmi tarki dhanbi fima istuqbila wa bara'atin min haqqin adami wa lihadha far'a wa kamila. Utlub mataban, taka tauba, binnadama, kwa kujuta. Kwa nini mimi nilikuwa na, kwa nini nazini? Kwa nini naiba? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Ujute. Muqli'an, ujiondoe katika yale maasi. Jamani, walimu wapo wa kuwaozesha kama watu wanaishi na vimada, walimu wapo bure tu, hakuna hela, hatozi hela hiyo. Hii Ramadhani ni ofa. Mtu aliye tayari kufungishwa ndoa, tuko tayari. Hii ni ofa, hahitaji kutoza hela. Cheti utanunua kama unataka cheti, lakini kukuozesha ni bure. Nasema mimi, lakini hao walimu wengine sijui, lakini mimi natoa ofa hiyo ili kukuondoa katika maasi. Lazima mtu atubie kama anafanya maasi, ujute. Wa bara'atin min kulli haqqin adami, ujiepushe na kila haki ya mwanadamu. Umechukua pesa za mtu, mrudishie pesa zake. Umemtukana mtu, muombe msamaha. Umemsengenya mtu, taka uhalalishiwe yale masengenyo yako, mfuate, mwambie bana, mimi leo asubuhi nimekusengenya, Akuhalalishie kwamba haya nakuruhusu unisengenye. Basi Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia wa uzlifatil janna lilmuttaqina wa burrizatil jahimu, ay burrizat, moto utadhihirishwa. Wakati huo watu wanauona kwa mbali, wanausogeza malaika 70,000, halafu wanasikia watu walio katika mawqif mungurumo wake na hasira zake, kwa sababu moto una tabia ya kuwaita watu kwa majina. We fulani, we fulani, watu wapo katika mawqif, we fulani, na ukiagiza unatupwa tu, maanake zabani ya wako katika maashara. Jamani, haipendezi katika Ramadhani kueleza habari ya moto. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema, ittaqin nara, ittaqin nara walau bishiqqi tamra, tuogope moto japo kwa kutoa sadaka nusu ya tende, nusu tende itoe kokwa afu igawe, utoe sadaka mwenzako afuturu. Tende uliokuja nayo kwa ajili ya kufuturu wewe usiitie mdomoni, mpe mwenzako afuturu. Utakuwa umeuepuka moto kwa njia hiyo. Lakini hivi hivi tu kila kitu unachokula ni cha kwako binafsi, unachobeba ni cha kwako binafsi, kuepuka moto itakuwa vigumu. Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo hizo, tupendane, tupeane. Na Waislamu wana tabia moja, wakiambiwa yale maneno magumu wanakimbia. Leo jamani, msikimbie, ndiyo aya zinavyotaka. Na kwa hivyo kila mmoja katika sisi leo auepuke moto kwa kutoa sadaka, japo nini, kokwa ya tende, shiki tamra, nusu kokwa ya tende, gawa, utoe tende yako nusu, gawa. Hakuna ambaye hawezi kutoa sadaka katika aina hii, kila mmoja anaweza. Tusemeni inshallah. Hatuambii mlete hapa pesa, lakini mtoe sadaka jamani. Kuna watu Ijumaa ya kwanza kabisa hapa msikitini, mimi nilipigiwa, nililetewa namba ya simu. Huyu mama ni mgonjwa, lakini amemtuma sijui ni mjukuu wake nani hapa, Ijumaa ya kwanza ya Ramadhani. Na juzi kanipigia ananikumbusha. Sasa nasema nafanyaje? Yeye huyu ni mgonjwa, yuko Kikuyu huko. Watu wa Kikuyu nisikilizeni vizuri. Yuko Kikuyu, anaumwa, yuko kitandani, ameambiwa hawezi kutibiwa mpaka apimwe kipimo kinachoitwa nini? Hebu tamka. CT scan ndio kipimo chenyewe. Kipimo hicho ni 150,000. Kisha akigundulika ndio aanze tiba sasa. Ye mtu hawezi, kichwa cha muuma ajabu. Wale matabibu kama wapo, huyo mtu aliyepiga simu kichwa kinamuuma ajabu, namba yake nayo hapa. Kwa hivyo kama tunaweza kumsaidia mama huyu tumsaidie. Bila shaka namba yake nayo, sisemi mlete pesa, utakupa namba, utawasiliana naye mwenyewe, Utamsaidia, lakini mahitaji yake ni hayo. Ramadhani kama hii ndio tunatakiwa tuangalie maskini, tuangalie wagonjwa, tuangalie wajane, tusaidiane sisi kwa sisi, wazee tusaidie wazee hawa. Ndugu zangu, moto ni kitu kibaya, na milango ya moto katika Ramadhani imefungwa kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Ramadhani anafunga milango ya moto. Kwa hivyo basi, waburizatil jahimu lilghawin, ay burizat wastaaddat bijamii ma fiha min aladhab, utadhihirishwa na utajiandaa moto bijamii ma fiha, kwa yote yaliyomo, min aladhabi, katika adhabu, lakini lilghawina, kwa watu wapotofu. Ghawina ni watu ambao alladhina awdau fi maasi llah, wamezama katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Utaona mtu iyadhan billahi ni Muislamu, Ramadhani kama hii anakula mchana tena hadharani. Awdau, wamezama fi maasi llah, katika kumwasi Mwenyezi Mungu, ndio alghawina hao. Watajarau ala maharimihi, wakafanya jasara kabisa, ujasiri mkubwa juu ya haramu. Ajabu, Mwenyezi Mungu hapeleki jambo bila sababu na hawaadhibu watu bila kuku. Nilipopata safari mimi ya kwenda mahala huko, hasa Dubai, niliona vitu vya ajabu sana. Hadharani kabisa hivi watu wanalala, wafanya maasi hivi hivi hadharani hivi. Tupo ya Dubai Airport, mle mle katika mabenchi mle mle watu wanamalizana. Na ni akili hiyo? Ndio wanaojisifu kwamba wao ni advance, na ndio mahala ambapo nilipanda hii nini mnaita, mnaenda Dar es Salaam leo nini yeah? Treni ya umeme mimi nilipanda Dubai kwa mara ya kwanza, kati ya terminal hii na terminal hii, nimeshuka naenda kwenye terminal nyingine, nimepanda treni ya nini nini, sio ni treni ndio la umeme, mnalitaje eh? Hii ni ya kwenu, jina lenu hili, lakini lifti ni ya umeme. Lifti nilipanda ile kama lifti, lakini treni haswa limeingia na behewa likajifunga. Lakini mahala hapo watu wanafanya mambo yao hadharani. Tajarau, wamefanya ujasiri kabisa lilmaasi, katika maasi. Naam. Leo wake za watu wengi wanakimbilia Dubai.
Mwenyezi Mungu atustiri, Mwenyezi Mungu atuhifadhi kufanya maasi. Na hapa Dodoma pia, hata kabla ya vyuo vikuu hivi kulikuwa hakuna watu kushikana shikana huku hapa mtaani, mtu wameshikiliana hivi, huyu kashika kiuno, sijui wanatembea eti girl and boyfriend, girl and
Boyfriend and girlfriend.
Boyfriend and girlfriend. Ni baada ya vyuo vikuu haya ndio watu eti anashikana shikana hivi hadharani huko. Hapakuwepo na upuuzi huu.
Lakini kwa sababu watu sasa tunajiona tumeendelea, ndio tunafanya haya ya ovyo. Naona watu wa motoni, watu wa motoni wanatembea huko, watu wa peponi wanatembea huko. Katika ardhi ya Mungu watu wa peponi wanatembea, katika ardhi hii ya Mungu watu wa motoni wanatembea, na wanaonekana vitendo vyao. Hawa wakadhabu rusulahu, wamewapinga na kuwakataa mitume. Leo mitume hawapo, leo wako walimu kama hivi tunavyosema, lakini utaona hiki nacho kinasema nini? Si kitoto cha jana tu hiki, si tumemuona huyu eti anakuwa sana, tuambia atatuambia nini? Kwa hivyo ukisema neno unaangaliwa wewe ni nani. Na watu siku hizi wanawapima wenzao kwa mujibu wa daraja za elimu, hasa katika vidato vya sekondari. Huyu ni nani? Huyu bwana ametoka chuo kikuu, ana bachelor. Ndio watu wako tayari kumsikiliza mtu mwenye bachelor na
Ana shahada
ana shahada, ana degree, wanaita degree, ana nini?
uzamili
Sheikh Ahmad Zubeir siku moja anasema, Sheikh Atiya bin Salim, Sheikh Atiya amesomesha katika Masjid Nabii, na wale watu wa university, Madina University, wanapo graduate yeye ndio anayewapa shahada. Siku moja kijana mmoja akamuuliza, wewe huna udoktora, manake huna udoktora, vipi unapewa nafasi ya kuja kutupa shahada? Umeelewana vizuri? Anamhoji mtu aliyeletwa na mamlaka kuja kutoa nini? Shahada. Akamwambia, mimi shahada yangu ni kusomesha katika Masjidun Nabii sallallahu alaihi wasallam, ile kunipa kukubalika mpaka nikasomesha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio shahada yangu. Lakini unaona akili za leo, watu wanataka nini? Shahada inatolewa na nani?
na asiyekuwa na shahada, na asiyekuwa na shahada.
Na hii shahada ya chuo kikuu inatolewa na nani?
Chancellor, mkuu wa chancellor.
Na wanaokutengeneza mpaka siku hiyo ukabidhiwe ni nani?
Profesa.
Ni watu tu, ni panel inakaa inamjaji mtu, ni panel inakaa, wanaitwa, hebu msikilizeni huyu, mwojini huyu, fanyeni hivi huyu.
Naam, Sheikh, ndivyo hivyo, ndivyo hivyo.
Sheikh Omar, kama kungekuwa shahada hizo wanazopewa huko vyuo vikuu, basi wakuzitoa ni wale kina Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad. Sababu siku moja amekuja Profesa Kahuya, siku hiyo tulikuwa tunasoma pale Majengo, tunasoma hii kitabu cha nini, basi akasikiliza, tunasoma usulul fiqh, akasikiliza ile taarifi ya usulul fiqh. Profesa aliposikiliza akasema, haya ya kwenu ni advance zaidi kuliko ya kwetu, yako mbele zaidi kuliko ya kwetu. Ilikuwa inaelezwa kuhusu ilmu ni kitu gani katika warakati.
Akasema haya yamekwenda mbele kuliko haya tunayosomeshwa sisi au tunayosomesha sisi. Yeye ni profesa Kapuya, namjua mtu alikuwa ni mudawimu hapa msikitini, amedumu na uprofesa wake, lakini akija msikitini ni dhalili kabisa. Kwa hivyo sisi bwana tumesoma kwa Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad, vyovyote mtakavyomuita, lakini certificate yetu ni kwake. Na mwaka kumbuka 99 alitupa kitu kinachoitwa nini ile inaitwa ijaza. Ijaza kwa kuandika kabisa kwamba huyu anafaa kusomesha popote duniani masomo haya ninayo, walillahi alhamdu wal minna, ijaza yake ninayo. Watu hawa tunaosimama mbele yenu au kukaa mbele yenu, mwasubiria tuende Cairo, mwasubiria tuende Misri, ndio huko huko Cairo, mwasubiria tuende wapi? Twende Saudia, tuje na vyeti, si ndio mnavyotaka eh? Ndivyo mnavyotaka hivyo,
Tunajitangazia hivi,
na
tunakujitangazia hivi.
watu waje na vyeti. Mmesoma wapi? Tunaulizwa, mmesoma wapi? Sisi walillahi alhamdu wal minna tumesoma Nunge. Hii Nunge hii mnayoiona hii ndio iliyotusomesha. Shekhe wetu ni Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad, na insha Allah shekhe yuko katika rauhun wa raihanun wa jannatu naim. Tuseme amina. Na sisi tunataraji insha Allah tutakwenda pamoja tukaungane naye tukaingie peponi, katika pepo ya Allah pamoja na shekhe wetu Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad. Haya ndiyo matarajio yetu. Waburizat nini aljahimu lilghawina. Twendeni kazi sasa. Hawa alghawina, hawa waliopotoa, watu wapotofu, waqila lahum aina ma kuntum taabuduna min duni llah, wataulizwa. Kuulizwa huku ni kuulizwa kwa kutukanwa, bitawbikh, kutahayarizwa. Viko wapi vile mlivyokuwa mkiviabudu? Min duni llahi, badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hal yansurunakum, je, vitaweza kuwanusuruni leo? Au yantasirun, au vyenyewe vinaweza vikajinusuru? Moto ndio huo sasa, unawaita watu kwa majina, wanaulizwa swali hilo la kebeli la kejeli, viko wapi vile ambavyo mlikuwa? Si hapa mtu anaabudu kisanamu chake, hasa akitengeneza akichora cha mti na nini, haya amejichora sijui ana vyote vyote, kwanza siku ya kuoshwa tu vinaondolewa vyote. Sijui hukumu ya fiqhi kuhusu mtu mwenye kujiweka zile zinaitwaje na ikoje, sijui wanaovyoni wa sasa wanasemaje, lakini wale wanaochanjia, mtu akijichanjia vitu ambavyo ni najis, udhu hauwezi kuingia. Akijipaka kitu ambacho ni najis, udhu hana.
Na sijui hiyo michoro wanaiweka kwa nini? Mnajua? Na inawezekana mnajua, kwa sababu wengine simejichora, mmejichora nge, na hakuna aliyechora tatu hapa, hayupo. Na bwana mtanyamaza, hayupo. Watu wajichora katika migongo, katika mikono, na hata hizo nchi za Saudia sasa do ndio kabisa, kwa sababu zinataka wachezaji zenyewe, zinataka kucheza mpira badala ya dini, zinataka kucheza mpira. Sasa zawapeleka wachezaji wanaojichora mno mwili mzima, jitu limechafuka kwa kujichora. Sasa watoto wakiona vile wanaona na majina, subhanallah, duniani timu zote watoto wamehifadhi, na akimwona tu anajua yule anaitwa fulani, kwao ni fulani, nchi fulani, na sasa ana umri kadhaa. Hakuna mtume hata mmoja amehifadhiwa, hakuna sahaba hata mmoja amehifadhiwa, lakini wachezaji wote duniani wapo kichwani kwa mtoto. Basi wataulizwa, viko wapi vile mlivyokuwa mkiviabudu badala ya Mwenyezi Mungu? Je, leo vitawanusuru au vitajinusuru bianfusihim vyenyewe? Hakuna jawabu. Maana kama ibada zote zimeachwa duniani, aliyesalimika ni huyo man atallaha biqalbin salim. Basi kwa hivyo fakubkibu fiha ay ulqu fi nnari, watatiwa katika moto, iyadhan billah. Hum wao, walghaun, na vile walivyoviabudu, ani watatiwa motoni hivyo vilivyoabudiwa. Tuweke hivi vizuri hapo, watatiwa motoni, fiha, watatiwa motoni hum wao, walghaun, na wale waliofanyaje na alabiduna laha, na alabiduna laha, na wale wenye kuviabudu. Maswanamu yatatiwa motoni, mamiti yale, mamawe, mama vidoli, vinini vinini, vyote vitatiwa katika moto, na walioabudu maswanamu watatiwa katika moto. Basi wajunudu ibilisa ajmauna, na wafuasi wa Ibilisi wote watatiwa katika moto. Na junudu Ibilisi hawa minal insi wal jinni, ni katika wanadamu na majini. Sasa ajabu itakayotokea, qalu, watasema junudu Ibilisa hawa watasema, alghauna liasnamihim, hapa watakwenda kugombana na maswanamu wote, watakutana motoni, si ndio? Na wakishakutana kule motoni, sasa watakuwa wanawaambia, wanaapa kabisa, tallahi, tunaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, in kunna la fi dhalalin mubin, in mukhaffafa min athqila, hiyo hakika tulikuwa tallahi in kunna fi dhalalin mubin, hakika sisi tulikuwa katika upotefu ulio wazi kabisa. Idh nusawikum bi rabbil alamin, pale tulipowaweka sawa nyinyi na Mwenyezi Mungu mwenye kuumba viumbe wote. Tumekuwa sisi ni tumepotea kwa kuwawekeni nyinyi Ni sawa na Mwenyezi Mungu aliyeumba viumbe wote. Hapa wanakubali wakiwa motoni kwamba Rabbul Alamina yupo na Mwenyezi Mungu ndio Rabbul Alamina. Subhanallah. Sasa mtu baada ya kutiwa jela, Bwana Salim, samahani nakutaja kwa sababu ni askari magereza. Mtu akikubali kule gerezani kunamsaidia? Nauliza swali kidogo tu, sababu nimelieleza swali. Yani makosa anayekwenda kuyakubalia, kuyakiri na tauba anaenda kufanyia akiwa gerezani. Mtu akifanya tauba gerezani ndio anasema jamani, yule mtu nilimuibia ni kweli, yule nilifanya hivi, mali yake nilichukua. Je, askari wanaweza kumsamehe? Wakamtoa nje kwamba arudi nyumbani, wanaweza? Na sasa mtu anakwenda kukubali Rabbul Alamin yuko motoni,
Watajarau ala maharimihi, wakafanya jasara kabisa.
tena huku na huku bila vyovyote. Hiki bana kiliuza nguo sana pale Sabasaba. Samahani wale wafanya biashara Sabasaba, sio kusudi wao, lakini mfano tu kwamba masanamu yamekuuzia nguo wewe, umeuza sana siku hiyo kwa kutundika nguo katika masanamu. Kwa hiyo masanamu yana faida hayana? Siku ya siku yanatupwa motoni na aliyoyaabudu anatupwa motoni. Wanaanza sasa kubishana, wewe bwana ndiye ulinipoteza, wewe hivi, wewe hivi. Sanamu tawaambia wapi bwana, mimi si mti tu, mimi si mdoli tu, nimekupotezaje? Na wama adallana, wala hakuna aliyetupoteza na njia ya sawa, illa almujrimuna, isipokuwa ni wale viongozi wanaofanya makosa. Almujrimuna ni watu ambao humul a'immatu alladhina yad'una ila an-nar, ni maimamu wanaowalingania watu na kuwaita kwenda motoni. Kwa hivyo unaweza ukasema, bwana mimi nafanya tu biashara, si kanzu tu nimezitundika kwenye mdoli, kwani mimi naabudu sanamu? Mimi sinauza. Wale basi ndio maaima, wale ndio maimamu wenu, na wale wanaowasaidia kwa hoja kwamba yakiondolewa kichwa hayana neno, pia ndio maimamu hao. Na si wapo, ziko hoja za kifiki, sijui hizo kwamba yakiondolewa kichwa yale masanamu yanafaa.
Si ndio hilo hilo sanamu?
Na
Si ndio hilo hilo sanamu?
sikusikii,
Nasema ndio hilo hilo sanamu, hata kama ukiondoa kichwa.
umeelewa vizuri eh? Hawa ni wanafunzi wa Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad hao. Wataraji siku moja watakaa katika maeneo haya insha Allah. Semeni insha Allah. Wa mwanzo mwanzo tena kabisa kina nani, Hussein Kijuu. Sheikh akimpenda sana Hussein Kijuu, tena anamtaja kwa jina lake lote, Hussein Kijuu. Wapo mpaka watu wanaoitwa Habari Jakai. Habari Jakai sijamuona siku nyingi, lakini Habari Jakai rika lake ni na hawa washekhe wa leo, mashekhe wakubwa wakubwa ndio rika la Habari Jakai. Ndugu zangu, tuepuke maswanamu.
Ndugu zangu, tuepuke maswanamu. Maswanamu leo ndio yanayoongoza dunia, na dunia inapenda masanamu, hasa sanamu la mpira. Dunia inalipenda sana, mpaka linaombewa na dua. Siku moja nimeona klipu siku za nyuma, Simba inacheza sijui na timu gani, basi watu wanaonekana kwenye klipu hiyo, ya narukuni, subhanallah, yaani wanasoma eti aya hiyo kwa ajili ya kupooza au kufanya jambo, ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Jamani, waganga nyinyi, hebu acheni tabia za kutumia Qur'ani makosa. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ndiyo ni aya ya Qur'ani, unaitumia kwa ajili ya mpira.